Klabu ya Yanga siku ya jana imezindua jezi zao mpya kabisa ambazo zitatumika kwa mwaka 2022 2023. Ziko jezi tatu, lakini kile ambacho kimetia fora zaidi pamoja na yote ambayo yamezungumzwa ni kuhusiana na mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, namna ambavyo wamepokea jezi hizo, na wengi wakikusanyika katika maduka mbalimbali yaliyotangazwa kuwa yanauza jezi hizo. Na mashabiki hao imeelezwa kwamba kuna wengine wamekesha mpaka asubuhi wakisubiri kununua piece moja ya jezi, na hiyo ni kutokana na masharti ambayo yaliwekwa na wauzaji wa jezi hizo. Kutokana na wingi wao wakaamua kuweka masharti kwamba kuanzia jezi 12 na kuendelea hapo utahudumiwa katika usiku ule wa jana. Kwa hivyo wale ambao walikuwa na fedha za kununua jezi moja moja, wao ikabidi watulizane, wakaamua kukesha ili kufika asubuhi na wao pia wanunue. Mitandao mbalimbali ya habari imeripoti taarifa hii hapa, ikiwa ni pamoja na kuonesha video ya mashabiki hao ambao wamekusanyika na kukaa wakiendelea kuhesabu masaa ili ifike asubuhi waweze kununua jezi hizo. Mahaba kiasi gani hayo kwa hawa wanayanga katika jezi zao na timu yao. Jezi ni tatu ambazo zimezinduliwa siku ya jana, na kwa kuanza na jezi ya nyumbani ambayo ina rangi ya kijani pamoja na manjano. Yenyewe inaelezea namna ambavyo hadithi ya jezi hiyo imeanzia katika kutangaza maeneo yote muhimu ya kihistoria katika nchi ya Tanzania kama Mlima Kilimanjaro, Nyerere Square Dodoma, Ngome Kongwe Zanzibar, Askari wa Monument Dar es Salaam, lakini pia jiwe la Bismarck Mwanza na kadhalika. Lakini pia katika uzi wa ugenini ambao ni wenyewe umechukua nafasi kubwa katika rangi ya njano, unaelezea hadithi ya muunganiko wa matawi ya wanachama Tanzania nzima ikichagizwa na mfumo wa mabadiliko. Hii inaelezea zaidi kidijitali, kwa maana ya kwamba Yanga walivyoanzisha mchakato wao wa kusajili wanachama katika mfumo wa kidijitali zaidi. Lakini jezi ya tatu yenye rangi nyeusi zaidi, yenyewe hii hapa inahusisha wachezaji wa zamani, yani legends, kwa kufanya makubwa katika sehemu ya historia ya klabu ya Yanga, na jezi hiyo sasa imebuniwa kwa kuandika majina yao katika mfumo wa sahihi, yani signature. Sasa hicho ndicho ambacho kimeendelea katika siku ya jana kuhusiana na jezi za Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia mashabiki walivyoamua kuonesha mapenzi yao katika jezi hizo na kukesha usiku mzima wakisubiri kununua piece moja tu.